Pyramids FC aliwaga rasmi wanayanga wote. Sasa baada ya thank you ile kutolewa, wakaweka pia hii sauti ya Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Kwa majina naitwa Fiston Kalala Mayele. Nataka nitoe shukrani kwa timu yetu ya Yanga sababu tulikuwa na misimu miwili mizuri sana. Siku ya leo sio siku nzuri kwangu kwa sababu maamuzi ambayo nimeamua leo ni magumu sana, lakini sina jinsi ya kufanya. Nimekuja hapa, mmenipokelea vizuri na nilikuwa naishi kama naishi Lubumbashi kwetu. Yanga familia, wachezaji wote, viongozi na benchi la ufundi. Nadhani leo natoa taarifa ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Nadhani nimekaa sana na viongozi, tumefanya vikao vingi sana kwa sababu viongozi wamepambana, wametumia nguvu nyingi kwa nibaki, lakini maamuzi ambayo nimeamua leo ilikuwa magumu kwangu, lakini niliwaambia na mimi nataka niende nitafute changamoto sehemu nyingine. Najua Yanga ni nyumbani, leo kesho, kesho yake tarudi, sababu Yanga ni timu yangu, ni familia, hawawezi kuniacha. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa misimu miwili tulikuwa pamoja, tumeishi, ni kwa moment ambayo tulikuwa nayo nzuri zaidi, kwa sababu misimu miwili ya mafanikio, na kulikuwa wakati mgumu, na kila wakati sana sana viongozi walikuwa wanatupushi. Naweza kumtaja Engineer Hersi, president, ni mtu ambayo alikuwa anatusaidia sana kwa vitu vingi, kusafiri na timu, anaenda na sisi, na kitokea changamoto yoyote alikuwa anatafuta solution sahihi kwa kuendelea kuwa pamoja na timu na wachezaji. Ndio vitu ambavyo vilikuwa na tupushi sisi wachezaji na kuendelea kufanya vizuri. Na kwa hiyo mitamuomba endelea hivyo, akuwe na ukaribu sana na wachezaji wake. Naamini ya kwamba akiendelea hivyo na quality ya wachezaji ambao mimi naona leo, niliona sipa mwananchi, nadhani Yanga itafanya vizuri.
Haya, huyo ni Fiston Kalala Mayele akizungumza hiyo jana kuwaaga wanayanga na viongozi pia na mashabiki wote kwa ujumla wake kwa kile ambacho amekifanya ndani ya Yanga na kuona Yanga ni kama Lubumbashi.
Ndio. Kama Lubumbashi na ameupiga mwingi sana misimu miwili, kuna kitu amekiacha cha tofauti sana.
Kikubwa sana. Kikubwa sana. Mafanikio ya Yanga yote wanayapata hiyo miaka miwili Mayele ni 50%. Jemedari Said, rasmi Pyramids FC wamemtangaza Mayele. Ilikuwa ni thank you ngumu, lakini hatimaye imekuwa.
Ilikuwa jambo la muda tu, ilikuwa jambo la muda na kwa kitu ambacho yani kuna wakati ukikizungumza watu walikuwa wanakuona adui. Ukisema Mayele anaondoka, watu wote wanaonekana wewe yani hufai, kama una nyara za serikali, yani watu wanakutafuta kabisa kwamba huyu hatupendi.
Unaonekana mhaini.
Yani watu wote wanataka Mayele asiondoke. Of course sio kitu kibaya sana watu kutaka Mayele asiondoke, lakini pia kwa familia ya Mayele unajua wakikaa pembeni wanaweza kukuona wewe pia adui, kwa sababu watu wanataka maslahi, wanataka mafanikio. Na unajua washabiki wetu wameingizwa kwenye migogoro mingine wala haipo. Unajua jana nilisoma alichokiandika Mwalimu Belgia, kilinigusa mimi, nikaona kweli, nikaona comment ya mmoja kati ya waandishi wakubwa kabisa alisema kwamba mashabiki wengi wa mpira walisema alitumia neno washamba, unaona, lakini sio neno zuri of course kulitumia, alikuwa sawa sawa, lakini alikuwa anataka kumaanisha kwamba wengi hawajielewi kwenye mambo unayofanya au unayozungumza.
Sio kama ile alisema mzee Aden.
Mbinguni.
Ufadishi ni kwa mashabiki wa mpira sisi ni
Mbinguni. Inawezekana pia, inawezekana. Lakini unajua kuwa kweli, kwa mfano Mayele anagombaniwa na timu yoyote kutoka nchi ya Kiarabu.
Ndio.
Timu gani mimi inaweza kushindana na timu ya Kiarabu kumzuia mchezaji wake asiondoke hapa Tanzania? Timu gani?
Ndio ile ya Mbokili akaleta swala la bilioni 20 na bilioni 2.
Hakuna. Hakuna. Mayele mwenyewe sasa mwangalie huko nyuma. Siku draw imepangwa, wanacheza na Rivers, alihojiwa. Akasema mimi Tanzania, mimi Mkongomani, nipo Tanzania, nimefuata hela tu.
Nifuata hela.
Sasa anapotokea mtu mwenye hela kulikoni mtu uliyeishi naye,
Wewe siwezi kubaki.
unafanyaje? Si utaondoka. Ndio kusema Jeff wakati fulani kwamba atamshangaa Mayele akiona kwamba anatakiwa sehemu kubwa alafu akabaki.
Akachukuliwa adui.
Yule alisema Jeff.
We messages zilikuwa 1000 mia ngapi sijui.
Alisema Jeff ndio. Alisema Jeff.
Alisema
Yes.
Mbona niliandikwa mimi sasa?
Ha?
Alisema Jeff.
Jeff.
Sasa Jeff kosa lake
Wewe
Kwanza
nini?
nakufananisha.
jemedari bia kidogo mrefu.
No, mimi kumbe Jeff ndio ulisema.
Sasa wewe maestro, ngoja kwanza tuende na muda wetu sasa. Ushanielewa bwana? Kwa hiyo baadaye Jeff akaonekana ni adui, adui, adui kwa kusema tu kitu ambacho kilikuwa wazi ndio kilichokuwa kinakwenda kutokea.
Bwana, unajua nikinukuu kuna jamaa wako mmoja, simtaji jina, alinitumia message moja akaniambia, kijana, unajua wewe bado mdogo una future. Nikamuuliza kwani nani ambaye hana future? Au nikamuuliza kwani mtu ukiwa mkubwa unakuwa future una future anayo wadogo tu.
Maje na je, kwa namna gani walipambana kumbakisha Mayele kucheza Yanga? Walikwama wapi? Tumsikie Alex Ngai.
Ni kweli tulijibu kama timu kubwa, klabu kubwa ambayo lazima ilinde wachezaji wake wazuri, key players. Tulijaribu kadri ya uwezo wetu tuweze kumpambania mchezaji wetu aweze kubaki, lakini naona msuli kidogo ulikuwa mzito. Najua timu za kaskazini hizi zina uwezo mkubwa sana wa kifedha na ushawishi. Kwa hiyo tulipambana kadri ya uwezo wetu, lakini ilipofikia ndo kama hivyo ilivyokuwa. Fiston ameshaondoka rasmi kwenye klabu yetu, na sisi kama uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na wapenzi na mashabiki hatuna tunachomdai kijana wetu. Sisi tunamshukuru kwa mchango wake mkubwa kabisa aliotoa kwetu. Mimi kama mimi nipende tu kumtakia kila la heri huko aendako. Naamini ni top top striker, ataenda kuonyesha kitu kikubwa tena kama alichokionyesha kwetu. Namtakia kila la heri, akafanya vizuri kwenye timu yake mpya.
Lakini wakati mnafanya mazungumzo na Mayele kuona kwamba anabaki Yanga, kulionekana ama kulitengenezwa picha kwamba kama hakuna maelewano baina ya timu ya Mayele na Yanga na uongozi wa Yanga. Hata watu waliona labda ile siku ya Mwananchi kwa namna moja ama nyingine mngeshirikiana na Mayele hakuonekana pia. Kulikuwa kuna hiyo hali kweli humo ndani kwamba kama mlikuwa hamuelewani pia.
Hapana, hapana, kwa kweli sisi kama viongozi wa klabu hatuna tatizo na mtu yeyote anayemsimamia mchezaji. Sisi tunafanya kazi na mchezaji na tunafanya kazi na management yake yote inayomsimamia. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza jinsi ambavyo walikuwa Pyramids, na kwanza labda nikuweke tu wazi, klabu zilizokuwa zinamtaka Fiston sio Pyramid peke yake. Nadhani na kuna timu moja hivi ya Qatar nayo ilikuwa inamhitaji tena, na yenyewe nadhani ilikuwa imefika hela nzuri zaidi kuliko hata hao Pyramid. Lakini nadhani yeye mwenyewe amechagua klabu ambayo inashiriki michuano mikubwa, unaona, na ligi kubwa, kwa sababu ile klabu nahisi ya Qatar ilikuwa kwenye madaraja ya chini. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi vizuri, tuna Fiston pamoja na management yake. Tulijaribu kwa kila hatua kuweza kumbakisha, kwa sababu jinsi ilivyokuwa inaenda Pyramid walikuwa wanaongeza kiasi na sisi tunajitahidi kupanda, tunasogea, tunaweka ushawishi. Ni kama zilivyo klabu kubwa zinavyojaribu kumbakisha mchezaji wake, ndivyo na sisi tulivyofanya, lakini mwisho wa siku ilipofikia ndio kama hapo, mpira ni biashara, biashara imefanyika, Fiston ameondoka tayari ni mchezaji wa Pyramid.
Alex Ngai, neno lako kwa wanayanga sasa, kwa sababu wameshamsikia Mayele akiwaaga, lakini uongozi na nyinyi mshatangaza kwamba mmemwaga na Pyramids wameshamtangaza huko. Msimu ujao tarehe 15 unaanza, lakini mnakwenda kuanza na ngao ya jamii. Neno lako kwa wanayanga unawaambia nini?
Na sisi tuko vizuri kabisa na Yanga sio na wasiwasi na klabu yao, timu yao iko vizuri kabisa. Nadhani mfano tu umeuona kwenye mechi ya kilele cha Mwananchi, replacement ambazo zimefanyika ziko vizuri kabisa. Ukiangalia replacement ya mtu kama Yannick, kuna mtu mzuri sana MVP ligi ya Ivory Coast, Zouzoua, unaona ni kijana mzuri sana ambaye ni mzuri zaidi ya huyo ya Yannick. Umeona replacement ya za winga zote, unaona tuna vijana wazuri kabisa kama kina Max, unaona tuna Skudu. Ni replacement nzuri ambazo tumejaribu kuzifanya. Tuliamua kufanya hivyo kutokana na ripoti ya mwalimu ilivyokuwa inazungumza, na tuliwasilisha kwa mwalimu mpya na yeye mwenyewe akaibariki. Tukawa tunaelekezana jinsi ya kufanya na tumefanya vizuri kwa kusajili. Kwa hiyo hawana haja ya kuwa na wasiwasi na timu yao. Nadhani cha kwanza watakiona kizuri zaidi kwenye michuano ya ngao ya jamii ambayo inaenda kufanyika pale mjini Tanga. Naamini kabisa tutachukua hiyo ngao, tutaanzia pale pale tulipoishia. Wanayanga wanataka kuisupport klabu yao kwa pamoja, wasiwe na wasiwasi kabisa. Pale pale tulipoishia ndipo tunapoenda kuanzia.
Asante sana baba.
Shukrani sana Alex Ngai, mtu makini kweli kweli.
Ni mjumbe huyu.
Mjumbe wa kamati tendaji ndani ya Young
Okay.
Na wa kuchaguliwa.
Africans.
Sio wa kuteuliwa, huyu wa kuchaguliwa na wananchi.
Asante sana Alex Ngai kwa ushirikiano mkubwa kabisa uliotuonesha leo.
Okay.
Alex Ngai hana baya.
Wilson, unasemaje?
Na huo ndio uongozi.
Alex Ngai ni mtu jadidi.
Mtu jadede
Hakuna kupindisha pindisha.
Anaupiga mwingi.
anaupiga mwingi, na huo ndio uongozi, hayo ndio majukumu.
Anaupiga mwingi Alex Ngai. Kabisa.
Hayo ndio majukumu.
Sema kikubwa alichokizungumza kuhusiana na Fiston Mayele, wao kama Yanga walipambana kiungo mkongwe.
Ndio.
Anasema kuna wakati watu walikuwa wanapandisha dau na wao wanapanda, wanawaambia watu wa Mayele kwamba na sisi tuna kiasi hiki.
Inaitwa weka tuweke ile.
Yaani walipambana kweli kweli.
Yes. Yaani kama mnadani.
Of course na mimi nakubaliana na hilo kwamba Young Africans walipambana kwa hali zote kumbakiza MVP wa msimu uliopita. Mchezaji wao ambao kiukweli alipata alimipa club mafanikio pia makubwa.
Ikashindikana.
Of course mafanikio ni collective, lakini huwezi kuacha uongozi, huwezi kuacha wachezaji wenzake, huwezi kwa mafanikio waliopata kuna season hizi mbili, hasa season iliyopita na kufika kwenye finali ya Confederation Cup. But all in all, siku zote timu kubwa, timu ambazo zinahitaji mafanikio, zinahitaji kusonga mbele, zinahitaji kubakiza wachezaji wao bora. Na naamini Young Africans walikuwa wamefanya, kwa ninavyofahamu, walifanya jitihada zote zinazotakiwa. Tukubali kitu kimoja kwamba Fiston ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa. Amejipambanua kama mmoja kati ya wachezaji wakubwa wa kuja katika nchi hii. Ametendea haki ligi, ametendea haki taasisi ya Young Africans na
Ndio maana mimi wanapenda kwenda na kauli ya Wilson Oruma aliyokuwa anaisema mara nyingi, 50% ya Yanga ilikuwa ni Mayele, inayobaki ndio inaenda kwenye club.
Mimi napenda kusema ametekeleza wajibu wake ipasavyo kwa asilimia zote.
Ipasavyo 99.99%.
Huyu wa kuinyonya timu.
Kwa hivyo ametumia yani sidhani, unajua kwa vyovyote naamini kuna kipindi alikuwa anacheza yuko na maumivu na nini, lakini bado aliweza kutumika ipasavyo na akaweza kuweka jitihada za dhati sana. So ukikubali mchezaji wako anaponunuliwa, ina maana ni mchezaji mkubwa, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mwenye nguvu anakuja, aone pesa zake anachukua. Hatuwezi wote kuwa sawa sawa.
Kabisa.
Leo Young Africans Simba sio Azam haiwezi kuwa Pyramids. Young Africans Simba haiwezi kuwa Ahly, haiwezi kuwa Esperance, haiwezi kuwa nani.
Hata kama umeshawahi kumfunga au akija unamfunga, lakini hamwezi kushindana kwenye mambo mengine.
Tunapishana. Umeona bana? Mimi nasema ushindani kwenye issue ya budget. Issue inapoitwa budget, siku ambayo nilikubaliana na haya mambo ni siku ambayo nilipata nafasi ya kuzungumza na Micho nani, Pitso Mosimane, akasema bana, whatever utapokwenda huwezi ukacompete na timu za North kwenye issue ya budget.
Inakuwa mtihani.
Budget yao
Wako vizuri.
Yaani utaishia katikati, tutaiona.
ICC ya kitoto. Sasa kama Pyramids wanaweza kumnunua Ramadan Sobhi kutoka Stoke City kwa mapesa yote walionunuliwa.
Washinde kuja Tanzania na kununua mtu.
Sisi yani wao Sub-Sahara huko chini, Sundowns sijui wako sijui Mazembe, wana hela kutuzidi sisi. Bajeti zao zilikuwa ni kubwa, sio mchezo. Bajeti ya Sundowns huwezi kufikia.
Yani kubwa.
Kaizer Chiefs, Orlando Pirates huwezi kufikia bajeti zao. Bado wao wanakwambia hawawezi kufikia bajeti za timu za North, timu zote za Kiarabu kule. Hasa wewe unafika wapi huko? So sisi nafikiri cha kupongezana ni kwamba tumefanya scouting nzuri ya kupata baadhi ya wachezaji sport kina Mayele.
Uwezi. Sawa.